Miti mitano. Taarifa zaidi ana mwandishi wetu Kuringe Mongi kutoka jijini Dodoma.
Akitoa taarifa mbele ya vyombo vya habari kuhusiana na kampeni hiyo, mkuu wa mkoa wa Dodoma Bibi Rosemary Senyamule alikuwa na haya ya kusema.
Hivyo nitumie fursa hii kuziagiza wilaya na halmashauri zote za mkoa wa Dodoma kuhakikisha kampeni hii inatekelezwa kwa ufanisi katika maeneo yao, na mimi mkuu wenu wa mkoa nitapita kila wilaya na kitongoji kukagua utekelezaji wa maelekezo haya ya serikali ya kuhakikisha Dodoma inakuwa ya kijani.
Aidha, mkuu huyo wa mkoa wa Dodoma akachukua wasaa huo kufafanua juu ya wale wananchi watakaokosa maeneo ya kupanda miti mitano katika nyumba zao, nini wafanye.
Tunafahamu hata maua nayo ni mti mdogo, basi panda hata maua ya kwenye kopo tuone kuwa dhamira yako ya kuweka hewa, kuongeza hewa ipo. Lakini pia wananchi wa namna hiyo ninawashauri wakusanyike maeneo ambayo ni ya wazi. Katika kila maeneo yetu ya mji wa Dodoma. Mji wa Dodoma umepangwa vizuri sana. Kuna maeneo ya wazi katika mitaa, katika jamii mbalimbali. Basi sehemu kama hizo, una mti wa nyumbani kwako, katengeneze hewa yako ya oxygen katika eneo la wazi ambalo linatunzwa na wananchi wa eneo zima kwa ujumla, kama ni mtaa, kama ni kijiji, kama ni kitongoji.
Kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Dodoma, kampeni hiyo itakayodumu katika kipindi chote hiki cha mvua kitahusu pia wapandaji wa miti kuitunza miti hiyo ili ikue na kufikia lengo la kuifanya Dodoma iwe ya kijani. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.
Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA imezindua mpango wa kulipia gharama za kutoa na kusafirisha mizigo kwa njia ya kielektroniki ambao unatarajiwa kupunguza gharama kwa kiasi kikubwa kwa wateja wake. Mpango huo utakaotumia kadi za Visa pamoja na Mastercard kufanya malipo umezinduliwa rasmi katika ofisi ya mamlaka hiyo jijini Dar es Salaam na Bwana Edward Urio kutoka chama cha mawakala wa forodha TAFA, ambaye amewahimiza wateja wa mamlaka ya bandari kuchangamkia mpango huo kwa kuwa unarahisisha shughuli za kuokoa muda. Aidha, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari Plasduce Mbossa amesema kuzinduliwa kwa mpango huo kunatarajiwa kuongeza ufanisi wa kiutendaji bandarini, kupunguza msongamano na kuhakikisha usalama wa miamala wakati wa malipo, tofauti na kutumia pesa taslim.
Kwa ushirikiano huu ambao tumepewa na mamlaka ya bandari, ni imani yangu kwamba hata yale mengine yote waliojiandaa nayo kwa ajili ya maendeleo ya kuboresha ufanisi kwenye bandari zetu tutaendelea kushirikishwa.
Mastercard zilizosajiliwa na kutambulika na taasisi za kifedha duniani ndizo zitakazotumika na zitatumika kulipa malipo sehemu yoyote. Kwa hiyo yale mambo ambayo yalikuwepo awali kwamba mtu anaweza akapewa gharama ambazo sio sahihi, akampatia mtu fedha au akafanya transfer kwa mtu ili akamlipie, sasa anaweza akaachana nalo hilo pale ambapo anakuwa na Visa card na Mastercard. Na hii tunashukuru sana kutoka kwa taasisi za kifedha ambazo zinafanya kazi pamoja na TPA.
Sisi kama benki ya CRDB ambayo tuna kipaumbele kwenye e-commerce, tutaendelea kuisupport TPA kuendelea kutoa huduma bora ili kuwezesha wateja wengi kuweza kutumia bandari zetu.
Serikali wilayani Handeni mkoani Tanga imeagiza wakala wa barabara mijini na vijijini TARURA wilayani humo kufanya uchunguzi wa madaraja zaidi ya 8 yaliyosombwa na mvua baada ya baadhi ya madaraja hayo kudaiwa kujengwa chini ya kiwango. Kutoka Handeni, Ernest Mbezi anao undani wa hii taarifa.
Agizo hilo limetolewa na mkuu wa wilaya Handeni Siriel Mchembe wakati akizungumza na wananchi wa kijiji cha Kwedizinga, ambapo amesema itakapobainika kuwa madaraja hayo yamejengwa chini ya kiwango, hatua mbalimbali zitachukuliwa dhidi ya wakandarasi waliojenga madaraja hayo, huku uamuzi huo ukiungwa mkono na viongozi wa Chama cha Mapinduzi wilayani hapa.
Lazima barabara ambazo ziko chini ya mkataba, chini ya uangalizi, tujiridhishe kwamba uharibifu uliotokea ni kweli, ni maji yalikuwa mengi au daraja lilikuwa chini ya kiwango. Na nimeomba pia TARURA mkoa na taifa watusaidie, kwa sababu kuna watu wametengeneza barabara chini ya viwango, wametengeneza madaraja chini ya viwango.
Mvua zimekuja, mvua moja tu madaraja yameondoka, mvua moja tu barabara zote hakuna. Haiwezekani.
Kama madaraja yanakwenda kuzuiliwa na maji, na maana kuna ujanja umefanyika, sio wa kiwango cha madaraja yanayotakiwa kujengwa. Endapo itagundulika hiyo, mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na DC, kwa sababu naye anaona na amesikia na amekwenda kuona madaraja yamekwenda, hawa watu hawa kwanza wasipewe kazi tena kwenye wilaya hii ya Handeni, cha kwanza. Akicha pili, hatua kali za kisheria wazichukuliwe.
Katika hatua nyingine, serikali wilayani hapa imekanusha taarifa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zikidai mahindi ya msaada yaliyoletwa kwa ajili ya wananchi wa Handeni yanauzwa kwa wafanyabiashara.
Taarifa zile, ndugu zangu wananchi wa Handeni na wanahabari, ni taarifa za uongo, lakini sisi kama serikali kupitia kamati ya ulinzi na usalama tayari kupitia cyber crime tunamtafuta mwenye ule waraka ni nani, na atakapokamatwa sheria itachukua mkondo wake.
Katika taarifa hiyo imeonyesha kuwa imeandikwa na mwenyekiti wa kijiji cha Kwedizinga Waziri Maleka, ambapo mwenyekiti huyo amekanusha na kusema kuwa hatambui taarifa hiyo iliyosambazwa na kuzua taharuki.
Mimi ndio mwenye ofisi, alafu tena nitume. Sasa itakuwaje mimi nitume taarifa hiyo? Kwa kweli kwangu ilishindikana, lakini then muda huo tena nikapigiwa na watu wa magazeti mbalimbali. Zaidi ya magazeti matano kwa kweli nimeyapokea. Yote anani uliza kwamba je, nataka tuitoe hii taarifa. Nikamwambia msitoe hiyo taarifa kwa sababu nishaongea na DC. Mimi hiyo taarifa siitambui na sina clip niliyoituma kwa ajili ya mahindi yanayouziwa matajiri.
Huyu mtu aliyeandika kwenye mitandao, nasi pia tunaungana na viongozi nyinyi wakuu, tunalaani jambo hilo. Jambo alilofanya ametufedhehesha na hatujalipenda wananchi wa Handeni kabisa, na tuombe tu Mheshimiwa Rais asivunjike moyo, haya mambo ayapuuze, aendelee kutupambania wananchi wa Handeni.
Kutoka katika kijiji cha Kwedizinga kilichopo wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi wa Channel 10.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi Januari 3 mwaka 2023 anatarajiwa kuwa mgeni rasmi kwenye hafla ya ufunguzi wa hospitali ya wilaya ya Micheweni iliyogharimu zaidi ya shilingi bilioni 4 ikiwa ni sehemu ya shamra shamra ya kutimia miaka 59 ya mapinduzi ya Zanzibar. Masanja Mabula kutoka Kaskazini Pemba anao taarifa zaidi.
Mwenyekiti wa Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Mkoa wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Salama Mbaruku Hatibu, akiongozana na wajumbe wa kamati hiyo pamoja na maafisa wa chama na serikali, wamefanya ziara ya kukagua miradi ambayo itafunguliwa wakati wa sherehe za mapinduzi ya kutimia miaka 59, ambapo akiwa katika hospitali hiyo, mwenyekiti huyo ametoa agizo kwa mkuu wa wilaya Micheweni pamoja na afisa mdhamini Wizara ya Afya kisiwani Pemba.
Kwamba eneo hili ni jengo ambalo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ataufungua mradi huu. Lengo na madhumuni ni kuhakikisha kwamba kama tunasema kwamba mradi huu unafunguliwa, maana yake kila kitu kiwe kimekamilika. Niagize kwa yale maeneo ambayo hayajakamilika yakamilishwe mara moja, lakini na ule usafi ambao tumeusema basi uhakikishwe kwamba usafi huu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya unalisimamia pamoja na afisa mdhamini, kila jambo linakaa vizuri kama tulivyokusudia.
Mkuu wa wilaya Micheweni Bimgeni Hatibu Yahya na afisa mdhamini Wizara ya Afya kisiwani Pemba Hamisi Bilali Ali wamesema hadi kufikia siku ya ufunguzi maagizo yote yatakuwa yametekelezwa.
Mambo mengi sana ambayo tumeelekezwa ambayo yametakiwa yakamilike kwa sababu hospitali hii itafunguliwa. Kwa hiyo ikiwa hospitali itafunguliwa, kwa hiyo inamaanisha kwamba iko tayari. Kwa hiyo kuweko tayari ni kukamilika kwa kila kitu, jambo ambalo kama mdhamini alivyoeleza tunaendelea kukamilisha kwa hilo. Lakini
Harakati zinaendelea za kufanya installation ya mambo tofauti, yakiwemo ya kuweka hizi sign za hospitali zote, lakini na mafundi wamo katika kuweka kuseti vitanda vya kawaida, lakini vitanda vya sehemu za upasuaji, sehemu za meno na sehemu nyingine zote ambazo zinatakiwa kuwekwa vifaa, ili ikifika siku husika, basi mambo yote ambayo yalipaswa kuwa yapo katika hospitali ya wilaya yaweze kufanyiwa au yawepo kwenye eneo linalotakiwa.
Katika sherehe za kutimia miaka 59 ya mapinduzi ya Zanzibar, miradi mbalimbali ya maendeleo katika mkoa wa Kaskazini Pemba ikiwemo ya elimu, afya, maji na ujenzi wa mahanga ya askari inataraji kufunguliwa na mengine kuwekewa mawe ya msingi. Ni Masanja Mabula, Channel 10, Pemba, Zanzibar.
Baada ya serikali kutoa shilingi bilioni 76.9 za utekelezaji wa miradi ya REA awamu ya tatu katika mikoa 8 hapa nchini, mkoa wa Tanga ukiwa mmojawapo, umepokea kiasi cha shilingi bilioni 11.5 kwa ajili ya kuanza kwa mradi huo. Raya Kipingu anayo taarifa zaidi.
Ni zoezi la makabidhiano ya mkataba kwa mkandarasi wa kampuni ya OK Electrical and Electronics Service Limited ambaye ndiye atakayetekeleza mradi wa REA mkoani Tanga, likifanyika na kushuhudiwa na viongozi mbalimbali wa chama na serikali, ambapo suala la rushwa likakemewa kwa watendaji ili kuwafikishia wanufaika wa mradi kwa wakati.
Kuna baadhi ya wakandarasi hususani wale watu watendaji wetu ambao tunawaajiri, kuna wakati mwingine huwa wanapita na kuchukua fedha huko kwa wananchi. Wakichukua fedha, anaenda kushusha iwe nguzo kwenye maeneo ambayo si skopu ya mradi wetu. Wakati mwingine imekuwa inaleta changamoto kubwa sana. Inapokuja kubainika kuwa eneo uliloshusha hizo nguzo si sehemu husika, zinatakiwa zitolewe na kupelekwa kwenye eneo husika, imekuwa inaleta mgongano na wakati mwingine imekuwa inaharibu ile taswira ya kisiasa na inakuwa ni mtihani wakati mwingine kwa viongozi wetu wa kisiasa.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa wakala wa nishati vijijini REA Mhandisi Hassan Saidi akabainisha masuala ya kuzingatia katika ulinzi wa mazingira na usawa wa kijinsia katika nafasi za utendaji kazi, huku baadhi ya viongozi wakishukuru hatua ya serikali kuhakikisha inafikisha nishati ya umeme maeneo ya pembezoni.
Mazingira na mambo ya jinsia. Hilo ni eneo muhimu sana. Kama itafika mahala kuna mwanaume na mwanamke na wana sifa sawa na wana nia sawa, basi tunawashauri anzeni kumpa kipaumbele mama.
Hatutarajii kuona mnakuja kuchukua vibarua kutoka maeneo mengine. Tunatarajia mnaenda kuwatumia vijana wale katika maeneo ambayo mtaenda kufanya au kutekeleza mradi huo.
Naamini kabisa kama dhamira ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anataka watu wake wapate huduma, ni imani yangu kwamba kazi hii mtaifanya kwa hiyo miezi 18 ambayo mmeiandikisha kwenye mkataba.
Katika utekelezaji wa mradi huu, jumla ya transfoma 83 zitafungwa, huku wilaya 6 kati ya 8 za mkoa wa Tanga ndizo zitakazofikiwa na REA awamu ya tatu. Kutoka Tanga, Raya Kipingu, Channel 10.
Wanasiasa wanaofanya upotoshaji kwa wananchi kuhusu uwezo wa Tanzania kuendelea kukopesheka na mashirika na taasisi za fedha za kimataifa wametakiwa kuacha kwa kuwa tathmini ya Benki ya Dunia na IMF imeonyesha kuwa nchi ina ustahimilivu wa kuendelea kukopesheka kwa zaidi ya miaka 120 ijayo. Amani Mbando anao taarifa zaidi.
Mbunge wa viti maalum mkoa wa Dodoma Mariam Ditopile ametoa wito huo jijini Dodoma wakati akizungumza na wanahabari, ambapo ametoa ufafanuzi wa baadhi ya matamko ya wanasiasa wanaobeza hatua za serikali kukopa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Amesisitiza kuwa dhana ya serikali kuendelea kukopa ni kwa ajili ya kuharakisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo na huduma kwa wananchi itakayotumika kuchechemua uchumi kwa miaka ijayo.
Na sifa ya mkopaji ni uwezo wa kulipa lile deni. Kuna mambo ya msingi ambao wanaangalia. La kwanza, wanapitia taarifa ya ustahimilivu wa deni kwa miaka 10 iliyopita. Na baada ya kuridhika na ustahimilivu huo, pia wanaangalia matarajio ya miaka 20 ijayo. Na mchakato huu unaangalia mambo mawili. Wanaangalia pato la mwaka na uuzaji wa bidhaa zetu nje. Lakini wanaangalia pato la mwaka na deni la taifa, ambapo ili ufuzu viwango vya kukopesheka unapaswa uwiano huo usizidi 55%. Sasa kwa takwimu za World Bank na IMF zinaonyesha uwiano wetu Tanzania ni mzuri, upo chini ya 30%, ambayo ni hali nzuri sana na itachukua zaidi ya vizazi viwili.
Pia mbunge Ditopile ameeleza namna serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ilivyojidhatiti kuendeleza miradi ya kimkakati iliyoasisiwa na serikali ya awamu ya tano pamoja na kuanzisha miradi mipya yenye lengo la kuwahudumia Watanzania.
Lakini tusisahau, pamoja na mtikisiko huu na kupanda kwa bei ya mafuta, Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Nishati ameweza kutoa ruzuku kwa ajili ya mafuta kila mwezi, ambayo hii imeweza kutusaidia sisi kama Tanzania, sisi kama wananchi tuweze kupata mafuta kwa bei rahisi ukilinganisha na nchi za jirani zinazotuzunguka.
Amani Mbando, Channel 10, Dodoma.
Kuelekea kuukaribisha mwaka mpya wa 2023, Chama cha Mapinduzi CCM kimewataka wananchi kuendelea kukiamini katika kutimiza ndoto zao kwa kuwaletea maendeleo kupitia ilani ya chama hicho ambayo imeonyesha mwelekeo mzuri hadi sasa. Henry Kavirondo anao taarifa zaidi.
Mwaka 2020-2025 ilani ya CCM ilianza kutekelezwa. Wanachama wa chama hicho kwa umoja wao wakainadi, na leo matunda yake yanaonekana. Wakati huu mwaka 2023 ukibisha hodi, Chama cha Mapinduzi kikijidhatiti kutimiza yaliyoahidiwa ndani ya ilani hiyo. Hawa ni wenye duka, serikali inatekeleza. Kwa kutambua mchango wa mabalozi katika ulinzi wa duka, CCM inaungana na viongozi hao wa mtaa wa Kanindo, kata ya Kishili, wilayani Nyamagana, jijini Mwanza, kwa kuwapatia zawadi ya mwaka mpya ikiwemo mchele.
Mimi nimekuwa balozi wa miaka 20 iliyopita, lakini haijawahi kutokea swala kama hili la kupewa chakula kwa ajili ya sherehe. Nawapongeza sana.
Tunaumaliza 2022, tunaingia 2023. Tunachohitaji ni umoja, upendo na mshikamano ili tuweze kuilinda Kanindo yetu.
Yunge Magashi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kanindo na Hamisi Bulam ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wa mtaa huo.
Kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, natoa shukrani sana kwa umoja wao, kwa sababu umoja ndio hujenga, lakini utengano huo haujengi. Mambo ya uchaguzi tulishamaliza, saizi ni mshikamano kwenda mbele.
Kilichosisitizwa ni mshikamano, lakini wanasema ili kuondoa yale masintofahamu, mtasema ukweli daima, fitina kwangu mwiko. Kwa hiyo utakapokuwa mkweli katika kila jambo, tutahakikisha Chama cha Mapinduzi kinasimama.
Pamoja na mchango wa viongozi hao wa CCM ngazi ya mashina kutambuliwa, viongozi wa dini nao hawakusahaulika kwa kudumisha amani, umoja na mshikamano katika taifa.
Kwa hiyo tunaomba uongozi wetu wa serikali ya mtaa ufanye jitihada sana kuweza kuona tunavuka hiki kipindi.
Serikali ifanye udhibiti, maana watu sasa ni kama wakati wa mwaka mpya, kuna wakati mwingine kama kuna uvunjifu wa amani.
Huo ni utamaduni wa Chama cha Mapinduzi CCM kila mwaka kuwaweka karibu viongozi wake wa ngazi ya mashina, viongozi wa dini pamoja na wananchi kwa mchango wao wa kuendelea kukiheshimisha chama hicho kwenye chaguzi mbalimbali. Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Mkuu wa wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa Sebastian Waryuba ametoa wito kwa wananchi na wadau wa maendeleo kuendelea kuchangia kampeni ya kumtoa mwanafunzi chini katika shule za msingi ili kukabiliana na upungufu wa dawati 1637 uliopo katika wilaya ya Sumbawanga. Wilbrod Sumia kutoka Sumbawanga anao taarifa zaidi.
Akiongea mara baada ya kupokea dawati 12 kutoka Jukwaa la Maendeleo la Mkoa wa Rukwa, Waryuba amesema kampeni hiyo imewezesha kupatikana dawati 155 ambazo tayari zimesambazwa shuleni kwa kuzingatia vigezo vya upungufu wa dawati. Ametoa hamasa kwa wadau kuendelea kuchangia.
Nichukue fursa hii kuwashukuru sana Jumaru kwa namna ambavyo mmenisapoti, mmeniunga mkono kwa habari ya kumuinua mtoto wa shule ya msingi kutoka chini akae kwenye madawati. Hii ni kampeni ambayo tumeanzisha tangu tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2022 kwamba tumuinue mtoto wa shule ya msingi katika wilaya ya Sumbawanga kutoka chini kwenye sakafu akae kwenye madawati. Mpaka sasa ninashukuru wananchi wamejitokeza kusapoti, lakini bado tunaendelea kusubiri. Mpaka sasa tumepokea madawati 155 kati ya madawati 16,430 yanayohitajika. Kimsingi ni nini? Niendelee kuwaomba, kuwashukuru sana, lakini pia niwaombe muendelee kuhamasisha Jukwaa la Maendeleo mkoa wa Rukwa liko vizuri. Muendelee kuhamasisha wananchi wengine katika eneo letu la Sumbawanga na wengine wote, si lazima Sumbawanga peke yake, wajitolee, waone umuhimu wa watoto wetu kuwainua kutoka chini mpaka kwenye madawati ili wasome vizuri, wafikie ndoto zao ambazo wamezipanga.
Jukwaa la Maendeleo la Mkoa wa Rukwa ni miongoni mwa vikundi vinavyohamasisha maendeleo mkoani hapa. Limekabidhi dawati 12 zenye thamani ya shilingi 840,000.
Kwa hiyo ndugu mkuu wa wilaya, tunaomba upokee hiki kidogo tulichochanga changa tukapata, lakini hiyo haimaanishi ni mwisho.
Sawa.
Watoto wengi bado watakuwa sakafuni, na Jumaru Tutajitahidi kadri tunavyoweza kuhamasishana na kuwainua wanafunzi zaidi.
Leo tumeweza kukabidhi dawati 12 za thamani ya shilingi 800,000 na shilingi 40,000. Ambao hizi dawati target yetu ni kwa ajili ya kuinua watoto wa shule za msingi ambao itasaidia watoto zaidi ya 36, kwa maana hiyo kama watakao kalia wanafunzi watatu watatu. Lakini wakaa zaidi ya wanne ni zaidi ya wanafunzi 40. Zoezi letu ni endelevu, haliishi. Leo tu tumeanza, tumekabidhi kidogo, tutaendelea kutoa kadri tutakavyoendelea kujaliwa na jinsi wanachama wetu na wadau wengine watakavyoendelea kuchangia.
Kutoka hapa Sumbawanga mkoani Rukwa, mimi ni Willibrod Sumia, Channel 10.
Kiongozi wa dini ya Kiislamu madhehebu ya Shia Ithna Ashari Shehe Hemedi Jalala amewataka viongozi wa madhehebu mbalimbali za dini nchini kuheshimiana na kuvumiliana katika tofauti zao za imani ili kudumisha amani na mshikamano uliojengeka kwa Watanzania. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Upendo Msuya.
Sheikh Jalala ametoa wito huo jijini Dar es Salaam kwenye swala ya Ijumaa iliyoswaliwa katika msikiti wa Ghadir uliopo Kigogo Post, ambapo amewataka viongozi hao wajitambue kulingana na nafasi zao na kuepuka mivutano isiyo na tija ambayo inaweza kuchochea vurugu za kidini nchini. Kiongozi huyo wa madhehebu ya Shia Ithnashar alikuwa akirejea video moja iliyosambaa mitandaoni hivi sasa ambayo imechochea utengano wa Waislamu wa madhehebu ya Shia na Sunni.
Shekhe na viongozi wa dini watambue ya kwamba wao ni viongozi wa hii jamii, ni hujaji. Kesho Mungu atakwenda kuwauliza. Maulama, mashekhe, viongozi wa dini wajue kwamba wao ni walezi, ndio wanaolea hizi roho za Watanzania kuzipeleka ima peponi au kuzipeleka motoni.
Aidha, Sheikh Ahmed Jalala amewahimiza viongozi wa dini kuwa na busara na kuzungumza kauli njema zinazounganisha zaidi waumini badala ya kuwagawa, kwa kuwa jambo hilo halijawahi kuwa faida kwa jamii.
Umuhimu wa kulingania, umuhimu wa kuhubiri amani, utulivu na hali nzuri tuliyokuwa nayo kama jamii ya Watanzania na kama jamii ya Waislamu. Tukianza na nukta yetu ya kwanza, kuacha mizozo, naomba tuyatangulize maneno ya Mungu katika Suratul Anfal 46, na mtiini Mwenyezi Mungu na mtume wake, lakini wala tanaza'u, msije mkavutana, msije mkawa jamii yenu ni jamii ya watu wanaozozana.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Upendo Msuya, Channel 10.
Na mtazamaji, na sasa tugeukie habari za michezo na burudani. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB imefanya mabadiliko ya ratiba ya ligi hiyo, huku mechi ya mzunguko wa pili ya watani wa jadi kati ya Simba na Yanga, yani dabi, ikipangwa kuchezwa Aprili 9 mwaka ujao 2023 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwanamichezo wetu.
Akitangaza mabadiliko hayo mbele ya waandishi wa habari, mtendaji mkuu wa TPLB Almasi Kasongo amesema wamefanya mabadiliko kulingana na sababu mbalimbali ikiwemo michuano ya kimataifa ngazi ya klabu na taifa sambamba na ushiriki wa timu 5 za Tanzania bara katika michuano ya Kombe la Mapinduzi inayotarajia kuanza rasmi Januari mosi mwakani 2023.
Tumezingatia hilo, tumezingatia hicho kilio cha walimu wa hizo timu ambazo zinashiriki haya mashindano ya CAF, lakini pia zinashiriki mashindano yetu haya ya ligi, kwa maana ya ligi kuu ya NBC, kwa maana ya Azam Sports Federation, lakini pia hata hiyo Mapinduzi Cup. Na ndio maana unaweza ukaona kwa utambuzi wa Mapinduzi Cup, kwa heshima ya Mapinduzi Cup, unaweza ukaona tumetoa gapu kubwa la mapumziko.
Kuhusu mchezo wa watani wa jadi, Kasongo amesema ratiba ya awali ya mchezo huo wa duru ya pili haukupangwa rasmi na sasa utachezwa Aprili 9 mwakani majira ya saa 11 kamili jioni.
Mechi ya Simba na Yanga ambayo itakuwa ni mechi namba 184 itachezwa tarehe 9 mwezi wa 4 2023 saa 11 kamili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mzunguko wetu wa mwisho kwa maana ya mechi day 30 utachezwa tarehe 28 2023 na ndio utakuwa mwisho wa Msimu wetu wa 2022 2023.
Jumaa Abdurrahmani, Channel 10.
Naam, shukrani sana Juma Abdurrahmani kwa taarifa hiyo. Lakini mtazamaji tu kwa ufupi na kwa uchache sana, jana tumeshuhudia michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambapo ilicheza Simba waliowakaribisha Wajelajela Tanzania Prisons katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo tumeshuhudia Simba ikitoka na ushindi mnono wa goli 7-1. Lakini pia Singida Big Stars walikuwa wanacheza na Geita Gold ambapo Singida imepata ushindi hapo jana, ilipata ushindi wa goli 2-1 katika mchezo uliochezwa katika uwanja wa Liti. Mtazamaji, taarifa hizo utazipata kwa undani kupitia katika kipindi cha michezo na Ezekiel Mwambopo. Mtazamaji, mwisho wa taarifa yetu ya habari. Hivi punde tutarudi tena kwa ajili ya uchambuzi wa magazeti. Endelea kuwa nasi.